Habari za kitaifa. Wanafunzi wawili wa shule ya msingi Chimoko tarafa ya Nalasi wilaya Tunduru mkoani Ruvuma wamefariki dunia baada ya kuangukiwa na ukuta wa shimo la mchanga waliokuwa wakichimba kwa ajili ya ujenzi wa chumba cha darasa. Hii ni taarifa zaidi kutoka kwa Godfrey Nilahi.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma SACP Germain Mushi amewataja wanafunzi waliofariki dunia kuwa ni Selina Kazembe mwenye umri wa miaka 12 na Sofia Ngongi mwenye umri wa miaka 8, wote wa darasa la tatu katika shule ya msingi Chikomo. Amesema kuwa wanafunzi hao walipewa kazi ya kubeba mchanga kwa ajili ya ujenzi wa chumba cha darasa unaoendelea na walikuwa wawili pekee kwenye hilo shimo.
Wanafunzi hawa walipoteza maisha baada ya kuangukiwa na ukuta wa shimo la mchanga walikokuwa wakichimba mchanga kwa ajili ya ujenzi wa darasa la shule, na kazi hiyo walikuwa wanaifanya kama sehemu ya mafunzo yao yajulikanayo kama EK, elimu ya kujitegemea. Kilichotokea ni kwamba wanafunzi hao baada ya kuangukiwa mchanga hawakupoteza maisha pale pale, bali mchanga uliwafukia na kufika sehemu ya kifuani. Jitihada zilifanyika za kuwatoa na walipotolewa kufikishwa katika hospitali inayojulikana kwa jina la Mbesa, bahati mbaya wakawa wamepoteza maisha.
Jeshi la polisi limetoa wito kwa walimu wanapotoa kazi wahakikishe wanasimamia vema ili wanafunzi hao wawe salama badala ya kuwaacha wawe peke yao. Taratibu za mazishi ya wanafunzi hao wawili wameachiwa uongozi wa shule pamoja na familia za marehemu. Geoffrey Nilahi, Channel 10, Ruvuma.
Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu hao wanafunzi mahali pema peponi. Amin.